Baadhi ya watu wanalalamika hususan katika masuala haya ya uongozi wa mheshimiwa kwamba anaminya hiki anaminya kile, lakini wewe kwa upande wako unavyoona mambo yako vipi?
Unajua watu wengi wanalalamika kazi hakuna, hela hakuna, maisha magumu. Hapana, mheshimiwa alishaongea toka mwanzo kabisa. Sio kwamba alibahatisha, alilijua hili jambo. Anajua nini anafanya. Aliongea kabisa. Kama utafanya kazi utapata hela. Kama hufanyi kazi hela hakuna. Yale maisha janja janja hakuna. Kwa hilo nampongeza, mfanye vizuri na kweli wale ambao hawafanyi kazi sasa hivi cha moto wanakiona.
Mimi nikiangalia naona maisha ni yale yale, kwa sababu hamna mwanasiasa ambaye anaweza kaniletea chochote.
Unafikiri pesa zinaweza kukufuata pasina kufanya kazi?
Tunasisitizwa kufanya kazi, lazima ufanye kazi ili upate kitu. Lakini pia wajaribu kurudi nyuma, waangalie jinsi gani elimu yetu haijitoshelezi kutuwezesha sisi kujiajiri. Tunasubiriaga, yani mtu anasoma anasubiria eti afike labda awe na masters sijui PhD nini aweze kuajiriwa sehemu alipe milioni 7 milioni ngapi. Ni kitu ambacho ni kigumu kwa sasa hivi. Kwa hiyo kidogo wabadilishe ule mfumo, kwa waweke mfumo ambao watu toka primary wanajifunza yani jinsi gani ya kujiajiri, yani unakuwa mbunifu. Ndio maana kuna watu wengine tu, yani kuna anaweza kaangalia jambo akaliona ni fursa, wewe unaona kama ni tatizo, yeye analitumia lile, anarekebisha maisha na maisha yanaenda.